Mradi wa Mada Hotel kwa jina la Shukran Palace umesajiliwa na ZIPA mwaka 2006 ukiwa unamilikiwa na ndugu Tinu Mahajan na mwenzake kwa usajili wa kiasi cha dola milioni 6,500,000. Mpaka hivi siku ya leo ambayo tunafungua mradi huu, jumla ya kiasi cha dola milioni 19 zimewekezwa katika mradi huu.
Unguja mnasema
Mradi huu utakuwa na majengo 10 yenye vyumba 100, ikiwa vyumba 80 ni vyumba vya kawaida na vyumba 20 ni vyumba vya suti. Wawekezaji wa mradi huu walianzisha workshop maalum kwa ajili ya kutengenezea samani, kwa maana ya fanicha zote ambazo tunaziona humu ndani kutumika katika kupendezesha hoteli hii. Katika ujenzi na kuweka kituo hicho, mwekezaji aliajiri asilimia 90 ya wazawa na wengine kutoka hapa kijijini katika kuhakikisha fanicha hizo ambazo zimo ndani ya mradi huu zinatengenezwa hapa hapa na zinatengenezwa na vijana wa hapa hapa. Hatua hii, Mheshimiwa, imepelekea vijana wengi kutoka kijiji cha Michamvi kupata ujuzi wa mikono yao, lakini kuajirika katika mradi huu. Naomba kutoa wito kwa wawekezaji wengine kuiga mfano mzuri wa mradi huu, kwani kitendo cha kuamua thamani za hoteli hii kutengenezwa hapa nchini imepelekea vijana wengi kupata ajira na kuongeza ujuzi.
Haya, mpeni jamani, mpeni, mpeni kura zote.
Sekta ya uwekezaji nchini imekuwa kwa mchango mkubwa katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, falsafa ya dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2020-50, pamoja na maono yako ya kutuelekeza na vision ya development ya Zanzibar yenye lengo la kukuza uchumi, kuzalisha ajira na kupunguza umaskini kwa wananchi wote. Mkoa wa Kusini ndio mkoa unaoongoza kupokea uwekezaji mwingi wa sekta ya mahoteli katika kipindi cha uongozi wako. Jumla ya miradi 137 sawa na asilimia 39 ya miradi yote iliyosajiliwa ZIPA ipo katika mkoa wa Kusini Unguja. Uwekezaji wa miradi hii unakisiwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 464. Napenda kutoa fursa hii kuwapongeza watendaji wenzangu wa ZIPA na kituo kimoja cha uwekezaji, watendaji wote wa taasisi zote za serikali na taasisi binafsi kwa juhudi zao za kufanikisha mafanikio haya makubwa katika sekta ya uwekezaji nchini.
Wa Dubai, tukupingie useni baba ukose pinzani vicha kubibi.
Mada Hotels is one of the oldest hospitality groups in East Africa. We have been in operation throughout Kenya, Uganda, and Tanzania for the last 40 years. We have a collection of hotels, resorts that move from conference properties, beach hotels, safari camps, balloon safaris, and now palaces. And we came here and we were given the opportunity to invest. Mada Hotels decided that we wanted to create something special. We wanted to create something different from the rest. We wanted to create something that demonstrated the heritage, the luxury, and the very best of Zanzibar. We have created the very best of what we felt Zanzibar represented. Opportunity and vision comes with good leadership. And the reason we have the faith and commitment to continue here in Zanzibar, Your Excellency, is because of your vision. It is because of your leadership. It is because of your passion to continue to develop the country. In the time that we have been here, we have received superb and fantastic support from the Ministries of Investment, from ZIPA and Bwana Saleh and his team. And we see that this is a team that is committed to people coming to Zanzibar. It is with this vision that we know that this country is going forward. And it is because of your leadership and your commitment that this is happening. And for that, Your Excellency, I salute you.
Mwenyezi Mungu kwamba hapa Zanzibar tuna sera nzuri sana ya uwekezaji, na ndio maana sasa hivi Zanzibar kuna wawekezaji wengi wanaokuja. Niwapongeze wale wote waliochangia katika kutengeneza sera na sheria nzuri za uwekezaji, jambo ambalo linaendelea kutupatia wawekezaji wengi. Hii ni moja kati ya hoteli kubwa nzuri katika nchi yetu, na sisi tuna uhakika ukiwa una hoteli kama hii utajua wateja utawapata wapi. Kwa hiyo anaisaidia serikali katika kuleta watalii hapa nchini.
Mpeni, bila yeye bila Hussein Mwinyi.
Hoteli hii itatoa ajira kwa Wazanzibari au imetoa ajira kwa Wazanzibari. Ni wachache sana watakaotoka nje, wengi wao watakuwa ni Watanzania, Wazanzibari wa hapa hapa, na kipekee ni watake waone umuhimu ya kutoa kipaumbele kwa vijana walioko katika kijiji hichi cha Michamvi. Hapa kuna wavuvi, hapa kuna wakulima wadogo wadogo, hapa kuna wajasiriamali wadogo wadogo. Ni matarajio yetu kwamba kipaumbele cha kwanza kitatolewa katika kununua bidhaa zinazozalishwa na hao kabla bidhaa hazijaagizwa kutoka nje. Kwa hivyo matarajio ya serikali ni kwamba wawekezaji wataendelea kutumia fursa zilizopo za kuwawezesha wajasiriamali wetu wadogo wadogo na wakubwa walioko katika nchi hii ili waweze kunufaika na uwekezaji huu. Tunalolitegemea kutoka kwa wawekezaji ni kulipwa kwa kodi yetu stahiki kwa mujibu wa sheria. Kisha nichukue fursa hii vile vile niwashukuru na niwapongeze sana Wizara ya yenye jukumu la uwekezaji hapa Zanzibar na Taasisi ya Uwekezaji ZIPA kwa kazi nzuri sana mnayoifanya ya kuvutia wawekezaji katika nchi yetu.